Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa. Neno la Mungu katika dominika hii linatupatia tafakari juu ya wito wa unabii. Tunaona katika dominika hii Kristo ambaye ndiye utimilifu wa unabii anakataliwa na watu wa nyumbani kwake. Naye mwenyewe anasema hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Tunaitafakari leo dhana hii ya nabii kukataliwa na kuona inatuambia nini katika maisha ya Ukristo wetu leo. Tuanze kwanza kuyatazama kwa kifupi masomo yote matatu ya dominika hii. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia na linahusu wito wa nabii huyo huyo Yeremia. Katika orodha ya manabii wote wa Agano la Kale, Yeremia ni kielelezo cha nabii aliyekataliwa. Yeye alipitia magumu mengi sana katika utume wake na ilifikia hatua akanusurika kuuawa. Katika masimulizi ya wito wake ambayo tunasikia katika somo la kwanza la leo, tunaona kuwa magumu ambayo nabii huyu ameyapitia ilitokana na aina ya utume wenyewe ambao Mungu alimwitia. Yeye ameitwa ili aende kinyume na wafalme wa Yuda na wakuu wake, kinyume na makuhani wake na watu wote wa nchi yake. Ameitwa awe kinyume nao na aseme yote ambayo Mungu anamwambia ili aweze kuijenga nchi ambayo imesimikwa katika misingi ya Mungu mwenyewe. Ni wazi katika wakati ambapo Mungu alimwita Yeremia, nchi ilikuwa imemwacha Mungu, na yeye mwenyewe anaamua sasa kuisimamisha misingi ya uchaji kupitia mtumishi wake Yeremia. Katika Injili, Yesu naye anakataliwa kama Yeremia. Yesu yuko nyumbani kwake. Siku ya Sabato anaenda katika sinagogi, anachukua kitabu cha nabii Isaya na anasoma kifungu kile ambacho kinasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Anakifunga kitabu na anaanza kuifafanua maandiko. Anapoanza kuifafanua maandiko, anawaonyesha kuwa yeye ndiye utimilifu wa unabii huo. Wapo waliodharau wakajikwaa katika kutokuamini kwa sababu tu walimfahamu. Wakasema, huyu si mwana wa Yusufu, atatuambia nini? Kingine kilichojitokeza ni kile kinachotokea hadi katika nyakati zetu za leo, kwamba mji au kijiji kinapokuwa na kiongozi mkubwa au maarufu anayetokea huko, watu basi wanaanza kutegemea afanye mambo mazuri huko au awarahisishie maisha. Hivyo wanamwambia na Yesu, tuliosikia kwamba umeyatenda Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Yesu anawajibu, anawaambia, habari ya neno la Mungu haiendi namna hiyo. Neno la Mungu haliendi kwa ukanda, haliendi kwa ukabila wala kwa undugu. Akawakumbusha kipindi cha Eliya kwamba walikuwepo wajane wengi katika Israeli wakati ule ambapo kulikuwa na njaa, lakini Eliya hakutumwa kwa Waisraeli wenzake isipokuwa kwa mjane wa Sarepta katika nchi ya Sidoni ambayo ni nje ya Israeli, na ni kwa huyo mjane ndipo Eliya alimfanyia muujiza ule wa chakula. Akawakumbusha pia habari ya wakoma katika kipindi cha nabii Elisha. Elisha hakuwatakasa wakoma wa Israeli isipokuwa alimtakasa Naamani mkoma kutokea nchi ya Shamu. Kumbe neno la Mungu linatenda kazi katika moyo ulio tayari kulipokea na wala si vinginevyo. Ndipo tunaona kwamba katika Injili hiyo watu wa nyumbani kwa Yesu walishindwa kuupokea ukweli huo, wakajaa ghadhabu, wakamtoa nje Yesu ili wamtupe chini ya bonde. Tukirudi sasa katika somo la pili, Mtume Paulo anawaandikia waraka wake wa kwanza wa Korinto, anawakumbusha juu ya upendo. Anautaja upendo kuwa ndio ile karama iliyo juu kuliko karama nyingine zote na kuwaalika kuishi na kutenda katika upendo.
Nalikujua kabla sijakuumba, kabla hujazaliwa nalikwisha kutakasa. Nikakuteua wewe kuwa nabii, ukalitangaze neno langu kwa mataifa. Yeremia akajibu, Ee Mungu wangu, tazama mimi siwezi
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Neno la Bwana.
Kama mkulima angojavyo mazao ya nchi yaliyo na thamani, vumilia, vumilia, hata yapate kuwa na kwanza na za mwisho. Vumilia, vumilia, hata yapate kuwa za kwanza na za mwisho.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyo siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Na msomaji wa Vatican News, masomo haya ya Dominika hii ya leo kuhusu kukataliwa kwa nabii yanatuambia nini siku hii ya leo? Tukiangalia kwa undani dhana hii, nabii wa kweli hakataliwi kwa sababu tu ni nabii. Nabii anapokataliwa, anakataliwa ni kwa sababu watu hawako tayari kupokea ujumbe wake au kupokea ushuhuda wa maisha yake. Kumbe jambo la kwanza la kutafakari kuhusu kukataliwa kwa nabii katika mazingira yetu ya leo ni lile la kuangalia utayari wetu wa kupokea ujumbe wa kinabii, kuangalia utayari wetu wa kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia kinywa au nafsi ya nabii mwenyewe. Maandiko matakatifu yanatuambia neno la Mungu ni kama upanga, upanga wenye makali kuwili, na tena ni kama umande, ule umande ambapo unapotua na kupokelewa ni lazima ulete mabadiliko. Sasa sisi wakati mwingine hayo mabadiliko ndiyo hatuyataki. Kwa hali hiyo tunajikuta tunataka tulisikie neno ambalo daima linatufariji, neno linalotubembeleza, neno linalotuambia hakuna shida hata pale ambapo kuna shida. Sasa hatari iliyopo ni kujikuta mtu anajiundia Ukristo unaoendana na matakwa ya hali yake. Na ni kwa sababu hiyo kila neno au ujumbe unaokuja kutikisa aina hiyo ya Ukristo, aina hiyo ya dini, kwangu unakuwa haupokelewi. Ninafunga vioo. Huko ndugu yangu ni kukataa unabii, na ndiko kumkataa nabii kama walivyokataliwa Yeremia na kama alivyokataliwa Yesu nyumbani kwake. Ndugu yangu, kumbe usiogope unapoona neno la Mungu ni gumu kuliishi. Ogopa unapoona ni rahisi sana. Usiogope unapoona neno la Mungu linayachokonoa chokonoa maisha yako. Ogopa kama neno la Mungu haliyachokonoi maisha yako. Ogopa kama neno la Mungu halikutikisi.
na ukufanye ujiulize kila wakati, sasa nifanye nini? Usiogope kwamba neno la Mungu linakudai ufanye vitu vingi, linakudai uzidi kupiga hatua katika maisha yako. Ogopa kama neno la Mwenyezi Mungu halikudai ufanye chochote. Ogopa kama neno hilo halikuambii bado hujafika, unahitaji kuzidi kupiga hatua. Hivyo ogopa. Ndugu yangu, Ukristo laini haupo. Isingekuwa hivyo, Yesu asingechukua njia ngumu ya msalaba, njia ya mateso makali na kifo cha aibu, ili tu wewe na mimi tuwe wa Kristo. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, katika hatua nyingine ya kutafakari ujumbe huu wa leo, tuangalie pia mahusiano yetu na wale manabii wa kweli ambao Mungu anawaleta katika maisha yetu. Hawa ni wale watu waaminifu, wa kweli, wachapakazi na kadhalika, ambao tunakutana nao katika hatua mbalimbali za maisha yetu. Wapo katika familia zetu, wapo kama marafiki, wapo pia katika maeneo yetu ya kazi. Tunawachukuliaje? Uwepo wao kati yetu ni kichocheo cha sisi kuishi maisha ya fadhila kama wao, au ni kikwazo kwetu kiasi cha kuanza kuwafanya wawe walengwa wa kebei au hata kuwa walengwa wa njama za kuwaangamiza? Kuwachukia watu wema Mungu anaowatuma katika maisha yetu ni kuwakataa wajumbe wake manabii. Tuhitimishe tafakari yetu hii fupi kwa maneno ya Nabii Musa baada ya kumwomba Mungu ashushe roho ya kinabii kwa wale wazee 70 aliyowachagua. Musa alisema, ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Kwa niaba ya Sista Salome Sheshe na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Bwana